Na wenye viti wa vijiji wanasaini, wanapata hati. Baadaye wanakijiji waliomo mle wanakuwa hawajalipwa compensation kwa mujibu wa kifungu namba 3G cha mwaka 99. Umenielewa Sanga?
Nakuelewa Mheshimiwa Rais.
Ndio maana nataka nijue ukweli uko wapi ili kusudi nitoe maamuzi mimi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ardhi yote Tanzania nzima iko chini ya usimamizi wa rais, na rais wa sasa ni John Pombe Joseph Magufuli.
Magufuli. Naam.
Mkuranga oye!
Oye.
Mkuranga safi! Ndio maana nataka DC unieleze yule aliyeshinda mahakamani is fine, it's okay, lakini ninachotaka kujua, je, kwenye ardhi ile aliyopewa hati wapo wanavijiji wanaokaa mle?
Kwenye ardhi ile Mheshimiwa Rais, wakati hili linashughulikiwa kulikuwa tayari kuna watu.
Aha, palikuwa na watu wangapi?
Kulikuwa na watu. Wale watu mimi wakati nahamia hapo na
Hapa utamu ndipo unakuja sasa.
ndio Mheshimiwa Rais.
Aha, ndio nataka ueleze tu ukweli.
Naomba nieleze Mheshimiwa Rais. Wakati mimi
Unajua ukweli unamuweka mtu huru.
naeleza, nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Haya,
Wakati mimi umeniteua kunileta Mkuranga, nimefika nikakuta lile tatizo tayari lipo na linashughulikiwa. Na nimefika nikakuta tayari hizo ekari zipo kwenye mgogoro zinashughulikiwa. Na alikuja hata mkuu wa mkoa kulishughulikia jambo kama hilo.
sasa bwana, kuna wangapi wakazi wanaokaa kwenye ardhi hiyo ambao hawakuvamia lakini walikuwepo?
Ni zaidi ya watu 1126. Na mheshimiwa, labda nikwambie lile eneo yule Muhindi hakununua na alipewa kwa mikataba na maalum kupitia kijiji cha Vikindu. Aliomba ekari 1000 na alipewa ekari 1000, lakini yeye kwa ujanja ujanja wake akazidisha, akachukua eneo la wananchi. Lakini pia ili swala si tangu mwaka 2015 mgogoro upo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo alishakuja akatuambia baada ya mwezi mmoja atarudi. Mpaka sasa hivi mheshimiwa ni miaka 5 sasa inaisha, hatujamuona kijijini pale. Ni tatizo la muda mrefu mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Tumepita kwenye nyanja zote na imefikia hatua sisi tunaitwa wauni na viongozi hao waliowateua kwa ajili ya kutusaidia sisi. Sisi wanyonge tunaonewa, tunanyanyaswa. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie, kero yetu ishe. Tunapigwa, tunafunguliwa kesi zisizokuwa na msingi. Kuna kesi ambazo hazina hata ushahidi, tutafungua kesi za jinai. Na ile eneo mheshimiwa halijaendelezwa, limewekwa pori. Dada zetu wanabakwa, pikipiki za vijana wetu zinaibiwa kwenye eneo hilo. Tunaomba msaada mheshimiwa, tusaidie. Tumechoka, mnanyanyaswa. Tusaidie mheshimiwa. Hapa kinachoongelewa hakuna ukweli wowote. Kama kungekuwa na nafasi kwa matende mwenyewe kwa eneo husika. Ni pori tu, hakuna mwekezaji. Mheshimiwa, tunaomba tusaidie kwenye hilo. Tumenyanyaswa sana, tumefunguliwa kesi nyingi sana.
Haya,
Tunakamatwa Vikindu, tunapenda kufunguliwa kesi Kibaha.
nimekusikia. Kaa hapo hapo tu, tulia waru.